J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Habari za asubuhi.
Swali mambo vipi?
Shwari kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, majina yako ni nani?
Naitwa Bandu Baba Family Bay.
Bwana.
Bandu Baba Family Bay.
Wewe ni supporter timu gani?
Simba Sports.
Simba Sports Club. Unasikia mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu yenu bwana, wewe hakuogopeshi?
Yule ni mchezaji na Simba ni taasisi, Simba ni chuo, hajaanza chama. Wameanza kina Okwe pale, alikuwa hapa na jina. Amekuja kwenda kwa akaomba ruksa, bwana naomba Yanga ananitaka. Okwe alikuwa na akili nyingi. Akasema bwana Yanga ananitaka, naomba uongozi wa Simba mnigenge hela yao, hapo nitarudi. Na kweli Simba kamruhusu akaenda, na kama nakumbuka na Kasedia, wakachukua hela zao wakarudi. Akatoka Haruna Niyonzima, kapiga kazi pale Yanga akamtaka, akaenda Yanga. Kwa hiyo Yanga, Simba Sports ni taasisi ambayo Tanzania itakuwa mtu mwingine haigi. Ni taasisi ambayo inaenda kisomi, ni taasisi ambayo viongozi wao wana uweledi. Uangalia sasa hivi toka mambo Simba amekosa ubingwa karibu miaka mitatu. Hamna mshabiki wa Simba ambao kaongea maneno mabaya, hamna mshabiki wa Simba ambao kapa maneno viongozi. Wapo serious, wanaangalia viongozi wanafanya kazi gani. Unajua kabisa mpaka washabiki wamefanyaje? Wamekuwa. Kwa hiyo tunachoomba sisi viongozi na washabiki na wanachama wote. Chama kama atakana viongozi ameshindwana aende, watafute mtu mwingine aje kutafutia tunavyohitaji sisi wana Simba Sports.
Sasa huyo mtu mwingine wa kupatikana awe zaidi ya Chama. Simba vipi, mkwanja upo?
Kwani chama alipatikana vipi? Okwe alipatikana vipi? Hao wengine walipatikana vipi? Ukishakuwa na hela jambo lote halishindikani. Kama mwanamke. Ukishakuwa na hela mwanamke akikusumbua, watafuta mashine nyingine unaweka. Ila atakusumbua mwanamke, atakuumiza kama huna hela, mipango imefeli. Atakusumbua. Kwa na mchezaji vile vile kama taasisi akiwa na mfuko wetu bwana sisi hapa. Na kuna mtu mwingine akasema bwana mimi nitakupa hichi. Kwa sababu hata mwanamke ukiona kwa tia zengelenge ndani, unajua kuna bwana mwingine nje anatia maneno. Hata mkiliangalia leo viongozi kama miliona hiyo, basi ampe nafasi yako wewe, atafute mtu mwingine atakuja kuperform bwana.
Watani wenu bwana huko wanatangaza vita kubwa sana kuelekea msimu ujao, vile ambavyo wanacheza karata zao.
Hawajaanza leo. Huu mwaka si wa tano, si wa nne anamuongelea chama. Na ile Simba waongeze uwasili wao na kama wao watu wa mpira na taasisi kama ni kubwa. Mimi kwa ushauri wangu Baba Family Bay wangemwacha. Hapa tafuta mtu mwingine aweke pale. Hapo aende kwa anapotaka.
Anaongelewa pia Mzimbabwe kule Prince Mpumelelo Dube.
Dube sio sema kaenda Yanga. Amalizane na Azam, akimalizana aende. Hata Azam kana nisikiliza. Wamalizane naye aende akaangalia changamoto zingine. Unajua usibembeze mchezaji. Kama unaona mfumo wa familia, mfumo wa familia atakuwa uwe serious. Ukiwa serious jambo lako lote litaenda. Ukitaka mtu mwingine akuburuze unafeli katika maisha.
Sasa yote yakatimia, wakawa na hao wachezaji. Wewe uogopi?
Unaogopaje? Nakwambiaje? Ukiwa na hela jambo lote halina uoga. Kama Simba Sports kwa amejipanga na Mo kwa karudi pale ataka kutia hela. Yeye anataka nimsikize kwanza nichukue kipande hichi niongee na bwana Mo.
Ndio.
Mo kama anataka kuingia habari ya mpira, basi ingia jambo la mpira tufanyie kazi, usisikize maneno ya watu pembeni. Mimi naitwa Baba Family Bay, bebe hili. Kama anasikiza kwa anataka kutumbalishia sisi watu wa Simba Sports turudi katika mfumo wetu. Simba ni kukaa bila furaha. Washabiki wa Simba miaka yote Tanzania tangu tujue tatu mimi ndio Simba Sports. Tunaangalia Simba Sports tunaishi kwa furaha. Hii ni mara ya miaka mitatu hii. Mshabiki wa Simba hamna aliugia sana, kuumia sana katika maisha yake. Anajua furaha ndio imekuwa nyingi kuliko mauzi. Kwa hiyo nachomba mimi bwana Mo na viongozi wote wa Simba Sports wakae kwa pamoja, watengeneze timu, waturudishe washabiki tunapotaka sisi, au wengine wachane nayo. Kama Yanga akifanya hivyo, angalia Yanga afanye mambo yake, Azam afanye mambo yake, Simba Sports mfanye mambo yenu kwa uweledi wenu.
Sawa sawa. Unawaambiaje sasa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club, ikiwa kama neno lako la mwisho, tukiwa katika kipindi cha dirisha la usajili hivi sasa, mengi yakiwa yanazungumziwa?
Naomba washabiki na wanachama na viongozi wote wa Simba Sports na wapenda mpira wote tukae tutulie.
Tuache viongozi kama unavyoona mpishi, umempa kazi pekee chakula changu ni shughuli yangu, basi tuachie watufanyie kazi yetu sisi ambayo tunaitaka, na tuombe Mwenyezi Mungu awasimamie vizuri, waelewane na wanachama vile vile wa Tanzania mzima. Kama kuna migogoro, kama kuna mambo yalitokeza, hebu tuwezekeni bwana. Tuangalieni mapya, tuangalie mambo mengine. Unapoongea sana hata adui mnampa nafasi, anakuwa na nguvu. Lakini akikuona nini kimya, basi adui wote anakuwa na uoga. Au kwa nini wanapata tabu? Lakini mbona hapo kimya? Wanapata tabu, lakini washabiki wametulia, wanapata tabu, viongozi wamekaa wameshikamana. Kwa hivyo naomba wanachama wote tusimsusie mtu mahindi. Tukaeni pamoja, tuangalie timu yetu, msimu unakuja, turudini kama zamani viwanjani. Yaliyopita tuyamepita, kwa sababu viongozi anapata hela. Kiongozi akafu rais apate shida, sio na chama na washabiki ndio tunapata shida katika mitaa. Kwa turudini tusupport timu. Tuacheni yote yaliyopita, kama viongozi waligombana, kama viongozi kutoka mambo haya, wayafiche yote. Wakawa shikamana, peane mikono, tuanze moja.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.